Kwa hiyo anaanza sasa kusogea, jinsi kadri anavyosogea mimi napata shida.
Mm. Okay.
Mpaka nikawa nasema Mungu usiniaibishe, Mungu usiniaibishe.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo babu yetu alivyokuja hadi mbele, sasa ndio ikawa mara yangu pia ya kwanza kumuona, nikasema kumbe ndo huyu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nimeimagine kwamba ni mbaba fulani.
Mm. Okay.
Kwa sababu yani nikasema kwenye mtandao sina, kwa nikaona ni kijana.
Okay.
Okay, basi kwa sasa namsikiliza sasa.
Mm.
Basi uzuri mimi nilikuwa na notebook kwa sababu nilikuwa najua tunapoenda sehemu zingine kuabudu, kwa mfano Safina, tuendaga na hizo.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoanza kufundisha take your notebook and take your Bible.
Mm.
Kwa hiyo nikasema kumbe sijakosea.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa alivyoanza kufundisha akafundisha fundisha.
Mm.
Hakufundisha sana by the way, lakini akasema basi tuanze kuomba.
Mm. Ndio.
Sasa ndo kulikuwa kuna mwanamke mmoja alikuwa amenyoosha picha, ndo akasema we mwanamke mwenye picha ni huyu mtoto sijui nini.
Mm.
Kwa hiyo alivyoanza hivyo, kwa ndo nikaona okay, kitu kinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wengi. Kwa alivyokuwa anasema haya wengine waingie, napanga foleni.
Mm.
Ikikaribiwa tu wanaishia hapa hapa, hawa nenda hawa rudi.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya hivyo kama mara tatu.
Ndio.
Nikakosa hiyo opportunity ya kuweza kuongea na Prophet David.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo mwishoni akasema sawa, sija nani, lakini kutakuwa kuna utaratibu wa one on one kwa kesho.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kama unataka wasiliana na protocol wa Apostle Emmanuel Malisa ambaye ni Gerard.
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa mimi nilivyotoka pale kweli nikampigia nani Gerard.
Mm. Mm.
Nilimtext WhatsApp kwa sababu namba zilitajwa ibadani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilivyomuuliza akaniambiaje utaratibu ni huu.
Okay.
Sidhani kama kuna haja ya kuitaja.
Haina haja.
Ya. Kwa hiyo utaratibu alivyonipa nikamwambia sitaweza.
Okay.
Ninatoa wapi nani fee?
Mm.
Kwa hiyo basi mimi nilichokifanya nikampigia kaka yangu, nikamwambia kiukweli.
Ndio.
Baadaye nikasemaje, roho nyingine kaniambiaje, ila yeye ndo aliyekuita hapa. Kwa nini usimwambie?
Okay.
Yaani kaka aje uli fulani.
Okay, okay.
Ya, kwa hiyo nilivyomwambia akaniambia kweli sina mdogo wangu, lakini I'm going to assist you.
Mm.
Kwa sababu najua ninapanda mbegu.
Okay. Ndio.
Na roho yangu inaniambia ukifunguliwa wewe, hata sisi familia yako tumefunguliwa.
Mm.
Kwa sababu kwenye swala kwa mfano la kazi, nilikuwa nakwambia napata kazi lakini hazisustain.
Yeah. Ndio.
Hiyo ni yani ni kwenye chain ya familia yetu.
Mm.
Tunapata kazi nzuri na tumesoma, lakini yani zinakaa hivi.
Mm. Hazikai yani kidogo zimepotea.
Hazikai. Yes.
Mm.
Ni fedha, kila mtu unakuta tumejaribu kufanya biashara zinafika yani ghafla tu zinaisha.
Okay, sawa.
Kutapeliwa, kudhulumiwa.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo maisha kama hayo au magonjwa fulani hivyo ya.
Okay. Sawa. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo sasa akasema mimi najua ukifunguliwa wewe pia na sisi tutafanyaje?
Mm.
Tutafunguliwa. Kwa hiyo I'm going to send your fee.
Mm.
Kweli akanitumia hiyo fee.
Okay. Mm.
Na roho ikaja nyingine ikaniambia, sasa wewe unataka kutuma hii fee na una madeni.
Ehe. Mm.
Kwa nini usipeleke kwenye madeni yako basi?
Ukafanya vitu vingine.
Fanyia basi vitu vingine.
Mm.
Lakini nikasema hapana, kwa sababu ninaamini kwamba kupitia hichi kitachoenda kutoka hapa na mimi pia nitavuka kwenda hatua nyingine.
Mm. Stage nyingine, okay.
Yes. Kwa hiyo nikatuma moja kwa moja kwa protocol.
Mm.
Protocol akanipa namba.
Okay.
Akaniambia yani ufike ibadani, ufike pale kanisani. Kwa hiyo utapofika utakuwa kuna queue.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa unasogea.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika walikuwa watu ni wengi. Walikuwa wengi kwa sababu kila mtu ana mambo yake.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nilipofika tukaenda tunasogea tunasogea, nakumbuka nilikuwa namba 12.
Okay.
Yes.
Mm.
Namba 12 alipofika kwanza kuanzia mtu wa namba 10, ile hali niliyoipata jana yake nikaanza kuipata.
Yeah. Yeah. Ikarudi.
Yes, ikaanza kurudi tena.
Mhm. Yeah.
Nikaanza sasa ni kama hapo sasa ndo nasikia ni kama mbona hali ndo inakazana.
Okay, okay.
Yes, kwa hiyo nilipofika nani mtu wa 11, yani ndo nikaa nasikia kama ndo nashindwa kabisa yani.
Mm. Okay, okay.
Yeah. Kwa hiyo nilipofika mtu wa 12 nikaingia.
Mm. Mm.
Na mimi kabla sijaingia niliomba nikaambia Mungu kiukweli, nione.
Yeah. Mm.
Yaani nione.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kwa baba yangu alichoniuliza, okay, unaitwa nani?
Mm. Mm.
Nikasema.
Mm.
Nichoweza kusema. Basi tukaanza kuongea, yeye nakumbuka baba tu alisema neno tu moja.
Mm.
Yaani ninaambiwa nikuambie kwamba siku zako zote ulizokuwa, yani siku uliokuwa unaisubiria sana ni leo.
Mm. Mm. Okay.
Na Mungu, yani Mungu anakupenda sana, ndo alichoniambia baba.
Okay. Okay.
Kwa baadaye nikamueleza matatizo yangu au what I wanted to consult him.
Okay.
Basi baadaye akaniambia okay, nitakuwekea mafuta.
Mm. Mhm.
Yes. Kitendo ile pale anaanza kudondosha tu kidogo.
Mm.
Mimi yani situation iliyotokea ya ilikuwa ni mbaya kiukweli.
Yeah.
Kwa sababu ni mbaya, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni kupona kwangu.
Sawa. Ilikuwa katika kupona kwako. Yeah.
Ya, tena nakumbuka aliitwa Asha mmoja alikuwa nje.
Ndio.
Akaitwa. Akamwambia njoo, njoo mshike, yani mwekee mkono kwenye kitovu.
Mm. Okay.
Kwa kitendo cha yule dada kuweka mkono kwenye kitovu na yale mafuta yalivyoanza kushuka,
Mm. Mm.
kiukweli nilifurukuta sana kama ninavyokuambia, kwa sababu baba kweli alivyoniona akasema, nikamwambia na tumbo linanisumbua, akaniambia ninachokiona ni kwamba yani ni unanyoka tumboni kwako.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Yes. Lakini kabla ya hapo mimi nikiwa katika maisha yangu tu ya kawaida, kuna roho ilikuwa inanishuhudia inaniambia Monica una nyoka tumboni.
Mm.
Ilikuwa inaniambiaga Monica una nyoka tumboni.
Miaka ya nyuma hiyo.
Ya, yani miaka ya nyuma hata mwaka yani huku mwanzoni wa huu mwaka.
Okay. Mm.
Yani kwa kuna roho inasema na mimi naambia una nyoka tumboni, una nyoka tumboni, una nyoka tumboni.
Okay, okay.
Ya. Kwa sasa alivyoniambia baba sikushangaa ni kwamba kama kitu kigeni, nikasema ile roho kuna kitu kwa kinanisemeshaga.
Kama kitu kigeni fulani. Mm. Ndio.
Kwa sasa kweli alivyoniambia una nyoka tumboni, alivyoni anoint kweli nilipata shida, yani kiukweli katika kufunguliwa kwangu mpaka kana sasa anaikemea ile roho, anaambia usinivurugie vitu.
Mm. Okay.
Ya, kwa sababu nilikuwa nafurukuta sana, yani mpaka nahisi unafahamu nyoka anavyofanya.
Mm. Yeah, yeah.
Ya. Kwa hivyo ikafikia tu nikaa najiona kama niko baharini.
Mm. Okay.
Ya.
Mm.
Nikaa najiona niko baharini, kwa hata alivyokuwa anasema haya rudi baharini, yani alivyokuwa analitoa. Kwa hiyo nilikuwa najiona niko kwenye hali fulani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo akanipa kitu cha kufanya, akanipa maelekezo na akaniambia ukitoka nenda kasali pale kwenye altar pale kanisani.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikarudi nikaenda pale na nikaonana na apostle mmoja kwenye ile kanisa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akanipa na maelekezo, akaniambia huwa tuna maombi na ibada pia, penda kuja, penda kuhudhuria.
Mm. Okay.
Basi kweli nikatoka, nilivyokuwa narudi sasa barabarani, yani ile hali kule tumboni nilikuwa nasikia kama ni kidonda fulani, yani kimeparuliwa yani.
Mm. Mm. Okay.
Yani nasikia kabisa kuna kitu kimeng'oka.
Okay.
Ya, kwa hiyo baada ya kung'oka pale
Mm.
kibali kikarudi.
Mm.
Nikaanza kuona yani hata ule ugumu wa maisha ukaanza kuisha.
Kuisha.
Though sikuacha kuja kanisani.
Okay. Mm.
Ya, kwa sababu hata kuna vitu vingi vilitokea.
Yeah, yeah.
Ya, kwa hiyo katika katika kurudi hivyo nikaa najisikia tofauti, yani uwepesi ambao nilikuwa sijawahi kusikia kwa muda.
Mhm. Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo nikaanza kusikia uwepesi ndipo kurudi nyumbani.
Yeah. Okay.
Lakini kuna vitu vingine nikaanza kuona hata ni kuumwa, ni nini, yani vitu vinatokea, yani shida, ya.
Yeah. Matatizo ambayo yatahitaji utumie ile fedha yanakuja.
Yes, yes, yanakuja.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna vingi tena vingine ambavyo vimeendelea kutokea.
Yeah.
Yes.
Ile kwa mfano uliniambia mama yako pia ulipofunguliwa sijui nini kilitokea kwake.
Yeah. Sasa ehe, okay. Kwa hiyo sasa katika kufunguliwa kwangu nikaa nawaeleza kilicho happen nini, unaona?
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa ile hali ile au ile spirit ikahamia kwa mama yangu.
Mm. Okay.
Kwa namna kwamba yale maumivu niliyokuwa nayapata ya tumbo au ile hali ikahamia kwa mama yangu.
Mm.
Kwa hiyo mama yangu akawa na feel ile Kitu. Mpaka kuna siku akanipigia, "Monica, ndio hivi ulivyokuwa unaumwa. Yaani naomba nikueleze." Nikamwambia, "Mama, mimi nakuelewa, hata haina haja kunieleza kwa sababu imagine mimi nimekaa nayo hiyo hali tangu class 1 na saizi nimeshakuwa mtu mzima, najitambua.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo I understand it, haina haja hata kunieleza."
Mm.
Kwa sasa babangu wa kiroho akaa kuna maombi akaa anatuongoza ya kukata vitovu na akatuambia siku ya mwisho weka sadaka yako kwenye bahasha, tutaiombea na katika kuiombea yani tutaomba kwa imani.
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa kweli alivyosema, tulivyofika siku kwenye ibada akasema maanisha, kwa maana kwamba siku hiyo hata kabla sijaja kwenye ibada mamangu akawa ananiambia ni leo nasikia hata sijaweza kutoka hata ndani, nina maumivu makali.
Okay. Mm. Okay.
Nikamwambia mama, naenda ibadani, nikitoka na uhakika utakuwa ni mtu mwingine.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kweli mama, nilivyoingia tukanyanyua ile sadaka, kweli tuliomba, nikamaanisha kweli, nikasema na nikamkomboe na mama yangu.
Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa kumbe ile wakati wa ibada mama yangu tumbo likawa limemkata sana, akaenda kujisaidia.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Sasa alikojoa mkojo mwekundu, yani kama damu.
Okay. Okay.
Maana yake kwa namna nyingine tunaweza kusema ile joka lililotoka kwangu likamea kwa mama lilipasuka, yalikaa limeishia hapo.
Mm. Ah, okay. Mm.
Kwa maana hiyo sasa hata naye kwake uchumi wake ukafunguliwa. Mamangu pia ni mfugaji.
Okay.
Yes. Maana hata kuku alikuwa ameshaacha hata kutaga, hapati orders na anauza na anafuga.
Mm. Okay. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya ile situation milango ya uchumi ikawa imefunguka, ufahamu wa yeye kufanya kitu afanye kitu fulani ukarudi.
Okay. Mm.
Yes.
Aha. Sawa.
Ndio.
Hizo roho ambazo zilikuwa zipo katika familia ambazo zimeleta shida hiyo, zilikuwa ni mizimu au ni nini?
Okay, naweza nikasema
Na maana zilikuwa kwenye familia nzima.
sasa kwenye familia naweza nikasema of course kuna mizimu pia.
Mm. Okay.
Naamini familia zetu hata huko huko hao wazee wetu wa zamani au mababu kuna namna walivyokuwa wanaabudu kabla dini haijaja.
Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo kuna lazima yale madhabahu, kwa hiyo walivyojua dini hata walivyoviacha lazima zile mizimu au madhabahu zinadai. Kwa hiyo tunaamini kwamba na sisi pia tulikuwa tunatembea kwenye mizimu, roho za mizimu.
Yeah. Okay. Mm.
Lakini pia what I remember, kitu nilichokuwa nacho ilikuwa ni marine spirits.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa nazo.
Okay.
Ya majini mahaba, sijui majini nini hivyo.
Okay.
Ya. Kwa hiyo ninaamini pia na majini pia yalikuwemo.
Yalikuwepo pia.
Uliyakumba wapi sijui, labda ni normal life katika maisha ya nani unakutana nayo kwa sababu huna Mungu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yanakuvaa.
Mm. Okay.
Yaweza kuwa ni hizi nguo, ni nini vitu. Ukija kufuatilia hata nani mafundisho ya Prophet David anaongeleaga sana kwenye haya maroho tunapoyakuta au kwenye haya mamiti ya mitishamba.
Mm. Okay.
Mimi nimekunywa dawa nyingi za mitishamba na anasema miti mingine inatembelewa na majoka yanakaa kwenye yale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu anavokaa. Kwa hiyo pengine labda ile joka liliingia pia kupitia yale madawa.
Okay.
Ya, kwa hiyo sikujua, lakini what I remember ilikuwa ni marine spirits ambayo ndo babu yangu, I mean baba yangu aliweza kunifungua.
Mm. Okay.
Yes.
Sawa. Experience yako ya malaika ilikujaje na ilianzaje?
Okay.
Mm.
Mi baada ya kusali, kuanza kusali hapa na kuhudhuria ibada ni maombi ya hizi weekly maombi hizi za siku ya Alhamis na Jumanne na ibada.
Mm. Mm. Mm.
Kiukweli macho yangu ya rohoni yamefunguka. Yaani nasema yalianza kufunguka kwa sababu mimi at first nikiwa mdogo I used to see kesho inatokea nini.
Okay.
Ya nilikuwa naweza nikaona.
Mm.
Sasa naweza nikakupata experience moja ya mwaka jana, nililala nikaona vision.
Okay.
Roho ikanisemesha asubuhi, niko tena niko tu kwenye dressing table najiandaa.
Okay.
Roho yani nikasikia kabisa inaniambia usipande gari siti ya mbele.
Okay.
Kweli nakuja kutoka mpaka nafika kituoni, muda umebaki yani kama dakika 20 mstari upigwe kule ofisini.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kweli gari zilizokuwa zinakuja zote, daladala zote, siti ndo ya mbele imebaki.
Mm. Ya mbele tu.
Ya mbele tu, zilipita kama daladala tatu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo daladala ya nne ilivyokuja ndo ikawa imebakiza siti moja tu kwenye hii sehemu wengi huwa tunaita Bunsen burner.
Mm. Yeah.
Ndio.
Ndo kalikuwa kamebaki kastika moja. Kwa hiyo nilijibana pale.
Okay.
Kwa hiyo kweli naenda mbele, nafika mbele nakuta ile gari moja kati ya zile tatu zilizopita imepata ajali na imekunja pale mbele.
Mm.
Yaani hata wale wa mbele tulikuwa tunaona hadi damu.
Okay.
So I think labda walipata shida au walikufa wengine, lakini kwa hiyo nikasema Mungu nakushukuru.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo tangia siku ile nikaga nasikiliza sana sauti.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa tangu nimekuja kwenye hii madhabahu ya Angels of God
Mm. Mm.
na baba yangu kunifungua, kiukweli macho yangu ya rohoni yamefunguka sana.
Okay. Okay.
Yeah. Na pia anointings, kwa sababu jinsi nilivyokuwa naenda na baba yangu anavyo, kwamba ukipata hata kitu unaweza ukashirikiana kupitia protocol yake. Kwa hiyo anatulea fulani kiroho.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kitu fulani unaona, unamueleza.
Mm. Okay. Okay.
Na kwa hiyo katika hiyo macho yangu yanafungua, yani na I see.
Okay.
Ya, sasa hata naweza nikakupa tena na scenario nyingine kwamba baada ya kuingia kwenye hii madhabahu, mama yangu nilimuotea.
Mm.
Kwanza alikuja vision kama mwanamke mmoja ameoza mguu.
Okay.
Ile vision, kumbe mdogo wangu akiwa Angels of God alisafiri akaenda Dar.
Mm.
Akiwa yani alipitiwa kama na usingizi kidogo.
Mm.
Kuangalia pembeni akaona mdada mwingine ameoza mguu.
Okay.
Yeah.
Mm.
Kwa sasa mimi I kept commanding Holy Spirit anionyeshe ni nini au ni nani ule mwanamke.
Mm. Mm.
Kweli kuja kuona nikaona ni picha ya mama yangu.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi nilipotoka pale niliweza nikamconsult babangu wa kiroho, then akanipeleka kwenye ile altar, tukaomba, ile kitu ikawa imeachia.
Mm. Mm. Mhm.
Kumbe ile vision sasa ikaenda, ule mguu ulikuwa unamuuma sana mama.
Okay.
Kwa hiyo ni baada ile ya tulivovunja pale na ile roho na babangu pale, ile roho ikawa imemwachia mama yangu.
Mm. Mm.
Yaani ule mguu ukaacha kumuuma.
Okay. Akakaa sawa.
Ya, akakaa sawa. Kumbe na ile vision tena ikarudi tena kwa mdogo wangu mwingine.
Okay. Yeah. Aha.
Akasema nimeona mguu umeoza. Kwa hiyo nikasema basi kwa vile tumeshavunja hicho kitu hakipo tena.
Mm. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo sasa mimi kuja kumuona au yani kuja kujikuta kwanza namuona, yani niko kwa, yani natembea na malaika hivi.
Okay.
Kwanza nipende kusema kwamba ili kanisa tunatembea kwenye mtembeo wa malaika.
Okay.
Na ukifika tamani sana kumjua malaika wako.
Okay.
Ya, hata masomo tunavyofundishwa, hata ni maaposto wakisimama ama prophet wetu, Prophet David Richard akisimama, huwa anasema tamani kujua malaika wako.
Mm. Mm.
Kwa sababu unavyojua malaika wako is your guardian.
Mm. Yeah.
Atakuguide. Means hata ukiwa na shida au umebanwa, ukimuita na lazima atakuassist.
Mm. Okay.
Nakupa ushuhuda kutokana na mimi ninavyojisikia, yani saa hizi mimi ninachotembelea.
Sawa. Okay.
Kwa sasa tokana na zile anointments ninazokuwa nafanyiwa na maombi na kufunguliwa, macho yangu yakarudi kuwa kama kawaida yale ya zamani, tena ya kuzidi na zamani.
Mm. Okay. Ndio.
Yeah. Kwa maana kwamba nikaa sasa nikija ibadani I see signs.
Mm.
Labda naweza nikaona vyungu.
Mm.
Nikilala inakuja message kabisa.
Okay.
Hii vyungu ulivyoona ilikuwa story ni hii na hii na hii.
Mm.
Sasa nikiwa siku hiyo ibadani, na ulikuwa ni mfungo wa tulikuwa tuna maombi hapa.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo katika kuomba na apostle alikuwa anatuongoza maombi, akasema maanisha, maanisha. Kweli nikamaanisha. Ya, ilikuwa ni miaka miwili.
Mhm.
Tunatimiza miaka miwili ya Angels of God Arusha.
Okay.
Ya, Angel of God Ministry Arusha.
Mm. Arusha.
Sasa nikiwa kwenye ule ule yani kwamba tulikuwa tumekuja hapa tuna celebrate na kumshukuru Mungu, tukiwa tunaomba, nikaona yani mwanga wenye miale ya njano na blue.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yeah. Kwa ule ulivyonipiga sikuwa na haraka kwa sababu I knew kwamba nikiona usiku itajireveal.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikiwa nimelala nikajiona kwamba niko kwenye ni vision, najiona niko kwenye kona na it's like yani niko upset, yani niko stranded, yani maisha yangu nini hivyo, you see.
Mm. Mm.
Nikaona sasa ule miale ukanipiga tena. So I turned back.
Mhm. Mm.
Nivogeuka.
Mm.
Yani hawaelezeki. Ni situation ambayo haielezeki.
Okay. Mm.
Kwa hiyo walikuwa ni wengi, yani Naona hadi naona kwa mbali, yani wana vichwa vidogo vidogo.
Okay.
Yeah. Lakini sura ni malaika, malaika yani ni malaika na jeshi lake.
Wakina nani? Okay. Okay.
Yeah.
Mm.
Sasa yani nakuelezea lile jeshi lake lilivyokuwa.
Sawa, sawa. Eh.
Yeah. Walikuwa wengi, yani wamejipanga wengi, yani karibu kama mistari mitatu, sijui minne, sijui mitano.
Mm.
Yeah.
Okay. Mm.
Alafu na mkubwa wao akaja.
Mm.
Yes. Sasa nike ile bado natamaki, akaniambia usiogope.
Mm.
That's the first word ambayo aliongea.
Okay. Mm.
Nikaamua, yani sasa mimi kusema usiogope, nika express vitu vingi sana shida zangu.
Aha.
Moja ya shida, okay, nikamwambia yani natamani kazi nzuri, akaniambia usiogope. Ni natamani hivi, usiogope. Yani kile nilichokuwa nasema saa, yes, nikajimwaga kiukweli shida zangu zote.
Ukamwaga shida zako pale. Hey. Ehe. Mm.
Yeah, sasa nakumbuka shida ya mwisho nilotaja na ambao niliona maajabu.
Yeah. Mm.
Nilivyomwambia natamani kunena kwa lugha.
Okay.
Kwa hiyo nilivyosema vile, eti it's like kama walitazamana.
Mm.
Walivyotazamana wakaswing, yani waliswing sana, yani hivi mabawa mengi.
Okay.
Kiasi kama ni mpaka sasa nikaa naona kama ni yani nachanganyikiwa na hivyo, yeah.
Okay. Okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo wakaswing sana. Then wakaanza kuondoka moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine.
Mm.
Akabaki sasa yule mkubwa.
Okay.
Sasa alivyobaki yule mkubwa,
Mm.
alichokifanya tu alicheza sana. Afu nikaanza kuona anaondoka.
Mm.
Kiukweli sasa narudi kwenye, yani kutoka kwenye ile vision, nilitoka nina furaha sana, yani nilicheka na ilikuwa ni mida ya saa 9.
Mm.
Yani nijikuta nina, yeah, nijikuta na furaha sana.
Usiku. Okay. Okay.
Nasema kukuche saa ngapi nitume hii message.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo sasa asubuhi kweli nikatuma message.
Mm.
Nilivyotuma message, sasa nikiwa natembea nikamshirikisha pia by the way kaka yangu.
Mm. Mhm.
Akaniambia ya, nikamwambia lakini mbona roho inanishuhudia ni Gabriel.
Mhm.
Malaika Gabriel.
Okay.
Akaniambia hapana, hebu command him kama mcommand kama ni yeye kweli aseme.
Mhm.
Kwa hiyo I started kutoka ile nyumbani na I command, naambia malaika, the one you came at night, please reveal who are you.
Okay.
Yeah, yani hivyo nikatembea naye, nikatembea mpaka nafika nikamwambia yani hata we malaika ndio sijakujua, lakini leo siku yangu ikawa nzuri.
Mm.
Kiukweli siku yangu siku ilikuwa ni nzuri sana sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa baada ya hapo
Yeah.
kwenye mida ya saa 8 nikaa nasikia inasema sis ga ga hivyo, sis ga ga hivyo, inaishia hapo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Baadaye nikasema bwana, sitaki confusion.
Okay.
Yaani nikasema tu sitaki confusion, tell me who are you.
Okay.
Alafu kwa kitu ingine malaika wangu sio ana tabia.
Okay.
Yaani anaongea baada ya siku 3.
Siku tatu.
Yaani baada ya siku 3 he speaks.
Mm.
Kwa hiyo nikaongea hivyo night ya kwanza nika request, night ya pili nika request, night ya tatu akaja akasema mimi ni Gabriel, mimi ni Gabriel, mimi ni Gabriel, mimi ni Gabriel.
Mm.
Hivyo hivyo, yani kama walivyokuwa wanaondoka wale.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo basi oh, nikaambiwa okay, my angel is Gabriel.
Oh yeah.
Yeah. Sasa basi tukaenda enda hivyo, kwa hiyo Angel Gabriel hivyo nikaa namjua, kwa hiyo nikaa namuongo, yani nasema natanguliza siku yangu kwa malaika wangu Angel Gabriel pamoja na malaika wote ambao wana guard altar ya Angels of God, pamoja najungamanisha na malaika ambao wanamsimamia baba yangu Emmanuel Malisa pamoja na babu yangu Prophet David Richard.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo nikiwa nasema hivyo, yani hata usiku nikitaka, yani nimechoka.
Okay. Mm.
Yeah, I just say that nalala.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo najifunika hivyo.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo ikaenda, kwa hiyo nikaa najua ni malaika wangu.
Mm.
Sasa siku moja nikapata msukumo.
Ndio.
Baba alikuja akasema kuna watu wengine mnaona vitu but you don't want to toa ushuhuda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo roho ikaniambia, ah no, hujashuhudia Malaika Gabriel.
Yeah.
You have to do, kwa sababu na uhakika ukifanya atafanya vitu vingine zaidi.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikatoka kweli nikaja nikashuhudia ile Jumapili kwa sababu aliongea ni siku ya Alhamis, nikashuhudia Jumapili.
Mm. Mm.
Nilivyoshuhudia Jumapili, baada ya siku 3, sasa ile Jumapili nimeshuhudia, baba akatuongoza kwenye mfungo wa siku 3.
Mhm. Mm. Ndio.
Ilikuwa tunaombea uchumi pamoja na neema, yani neema ya kujifunika.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikasema ndio tumepewa mawili, lakini mimi naongeza mengine.
Sawa.
Nikamwambia Malaika Gabriel, please, kwenye huu mfungo wa siku 3 speak kwenye jambo, why nina stuck hapa?
Mm.
I want you to speak.
Okay. Mm.
Basi kweli tukaenda mfungo wa kwanza, he didn't speak.
Mhm.
Usiku nikiingia kulala nasema Malaika please, Malaika Gabriel please speak.
Mm. Okay.
Nalala.
Mm.
Aongei, anioteshi, afanye.
Okay.
The second day I did so.
Mm.
The third day nimemaliza mfungo wangu, ile imefika saa 12.
Mm.
Nilikuwa natokea Moshi kikazi, nimefika niko kwenye gari.
Mm.
Akasema ilikuwa ni mida ya hiyo mfungo umeshaisha kabisa, mida ya saa 2.
Yeah. Mm.
Sehemu moja inaitwa Kikatiti, ndio nilikuwa nimefika pale, Costa imepaki.
Mhm.
Nikaambia malaika please speak. Tumemaliza mfungo wa siku 3. I'm commanding you speak. Uongee unipe shida ni nini au unipe what to do.
Mm. Mhm.
Kweli akasema I've heard your voice.
Mhm.
Niko hapa.
Okay.
Yaani nasikia sauti.
Yeah.
Najua utakuwa unanielewa.
Naelewa.
Yeah, nasikia sauti anasema I'm here.
Mm.
Okay. Sasa nimesikia.
Okay.
If I won't do this month, mwezi wa 11,
Mm. Mm.
acha Mungu afanye kwa wakati wake.
Okay.
Lakini I want you to do this.
Mm.
Sasa
Mm.
okay. Akaniambia you fast.
Mhm.
Mlishe babako wa kiroho.
Okay.
Ndo alichoniambia. Then after there nitakueleza nini ufanye next.
Okay. Okay.
And katika hivyo akanipa vision sasa ya vitu ambavyo anataka nifanye.
Okay.
Ya, akaniletea hichi, akaniletea hichi, akaniletea hichi. Then he went. Akaniambia alafu mikono ya baraka.
Mm.
Alisema mikono ya baraka, mikono ya baraka, mikono ya baraka, mikono ya baraka. Yaani hivyo anavyokuwa anakuja.
Yeah.
Ya, anavyoondoka. Kwa akafanya hivyo. Then basi nikajua okay ni kitu kumbe nikikae basi nikamweleza baba.
Mm.
Baba alivyo nikamweleza baba, nilivyomweleza baba akani anoint tena, akaniambia sasa sitaki aje kimafumbo, nataka aje waziwazi.
Mm. Okay.
Yeah, go and tell him aje waziwazi.
Okay.
Basi nimelala tena baada ya siku 3. I did alichoniambia kufanya, nilifanya.
Sawa. Mm.
Na ilikuwa kweli ni mtihani kwangu, lakini nilisema nitafanya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilivyofanya baada ya siku 3
Mm.
alikuja kuongea Jumanne tena.
Okay.
Sasa Jumanne yani namsikia, yani I feel, yani na feel uwepo wake.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia you have done that, nitakupa assignment nyingine ambayo unapaswa kufanya.
Mm.
Hiyo assignment nilimweleza baba yangu.
Okay.
Na assignment ya pili, I'm going to direct you.
Mm.
Umsaidie mama mmoja, ni mtu, ni, yani ni mbibi anakaa na mjukuu wake, hawajui kula yao wala lala yao, but you have to go and find na uassist.
Mm. Okay. Okay.
Basi hiyo alikuja mchana, I slept at night.
Mm.
Nilivyolala usiku akanipeleka sasa kwenye eneo pale ambako vile, na akanionyesha yule bibi ambavyo anakaa, kwamba yuko sura yake ni hii,
Mm. Mm. Okay.
anavokaa na mjukuu wake yuko size hii, age yake haijalenji kwenye yani yuko kwenye darasa la pili mpaka la 5 hapo.
Mm. Yeah.
Yeah. Alafu na huyo mama, huyo bibi ana shida fulani ambayo hiyo shida itatatuliwa na altar ya Angel of God Arusha.
Mm.
Kwa maana kwamba baba yako wa kiroho
Okay.
Mm.
Apostle, alitaja kabisa baba yako wa kiroho Apostle Emmanuel Malisa, yeye ndo atayemhudumia.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nenda mtafute.
Okay.
Na akaniambia ana kadoti fulani kwenye hapa usawa karibu wa pua.
Sawa. Sawa.
Kwa kweli nilivyotoka hapo nikaanza kutafuta, nilihangaika natafuta kwa sababu amenipa assignment mpaka Sunday, yani Jumapili ya kesho.
Mm. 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 Okay.
Kweli nilitoka nikaanza tafuta tafuta tafuta, mwisho wa siku nikampata
Mhm.
lile lile eneo, na alinipa msukumo wa kwa mida ya saa 5 kwamba nitamkuta huyo mama.
Mm. Okay.
Basi kweli nilivyoenda kweli nikafika pale nikapata sura alioniletea usiku ndo ile ile nilimuona yule mama, na aliniambia nimhudumie.
Yeah.
Kwa hiyo ni task ambayo nimepewa na malaika wangu, and I believe kama alivyoniambia, if I won't do this month, kila unachoniomba let God do kwa wakati wake.
Mm. Mm. Amen.
Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tu unasubiri sasa. Sawa. Imekuwa vizuri. Lakini pia tumefurahi pia kusikia ambacho umekizungumza.
Ndio.
Unajua experience kama hizo za malaika nini?
Ndio.
Unajua kila mwanadamu ana malaika.
Yeah, kila mtu mwanadamu ana malaika.
Umeelewa eh? Sasa nafikiri shida ni wewe una mahusiano gani?
Yes.
Umeelewa eh? Na Mungu, mpaka Mungu afanye au malaika wako uwe kuna huo ukaribu hata ile, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukiwa vizuri hata wewe popote pale ukimpendeza Mungu, Mungu pia ikimpendeza, maana unaweza kuexperience vitu kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tumefurahi, tumejisikia faraja, amani, lakini tumejifunza pia kwamba unaweza kuwa uko mtaani unahangaika sana, unateseka sana, magonjwa, kazi, ajira hakuna, umeelewa eh?
Yes. Yeah.
Lakini kumbe ni kwa sababu kuna roho ambazo ziko hapo, kwa macho huwezi kuziona, lakini zinakurudisha nyuma, na vingine huwa vinatoka hata kwenye familia na ukoo pia. Kwa hiyo unapokuwa mbali na Mungu, vitu kama hivyo huwezi kuviona. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Mungu, mambo mengi yanatokea, Mungu anakufunulia na unakuwa uko okay, kwa sababu huwezi kuwa karibu na Mungu alafu ukawa na maisha magumu na magonjwa magonjwa, anakuwa Mungu vipi bana, umeelewa?
Kweli. Yeah.
Ehe, kwa hiyo tumejisikia amani na tumejisikia furaha pia. Asante kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Amen.
Ndiyo.